Huwezi ukatoka tu unasoma unaenda kuanzisha kitu chako. Kama wangekuwa wanafanya practice ambazo nafanya mimi, basi wangeweza kuibuka washindi pia. Mimi napenda sana kuimba.
Okay.
Yeah. You should have bought me flowers and hold my hand.
Morning Melodies, kama ambavyo nimekwambia kwa uzuri kabisa, nitakuwa naye hapa Vanessa Masisi na hatimaye basi amefika. Na hapa ni tupiga tu story na atakwenda kukwambia wewe nini ambacho mpaka sasa hivi au yuko wapi mpaka sasa hivi na anafanya nini. Japokuwa nimekupa updates tu kwa ufupi, na jana tumezungumza na Dr. Kilili hapa, na huyu ni mwanaye wa kwanza kabisa, mwanaye mpendwa ambaye anampenda kabisa na yeye anajua kama anapendwa. Vanessa, mambo?
Poa, niko poa kabisa, mzima.
Uko poa? Mzima kabisa. Kwa mara ya kwanza hivi kweli nafika Top Plus TV hapa na tunafanya kipindi.
Ndiyo, yes,
Okay. Umekucha?
na makucha yake.
Uko sawa, nafikiri uko salama kabisa. Una furaha?
Ndio, na wewe uko salama?
Dr. Elizabeth Kilili amekufanya nini asubuhi hii? Mbona kama sio mbona kufahamu mimi? Yaani una furaha hatari.
Nina furaha siku zote.
Okay. Na mimi kwa mara ya kwanza tunazungumza tangu utoke India.
Ni kweli.
India anasemaje kwanza?
Ai, ndio ipo vizuri kabisa kama unavyoniona nimetoka huko. Wewe unanionaje?
Mimi nakuona uko poa.
Basi ndio ipo vizuri kabisa.
Na kule India hawana baya kwa kweli.
Kabisa.
Hivi kwenye maisha yako ushawahi kufikiria kwamba iko siku utasoma nje ya nchi hii?
Hapana. Sijawahi kufikiria hivyo kabisa.
Okay.
Nijua tu nitasoma hapa mpaka mwisho, nitafanya kazi hapa, nitasoma kila kitu nitafanya hapa. Yeah. Lakini ikatokea kwa neema ya Mungu nikaenda kusoma nje.
Ukajikuta huko India. Okay. Na pengine kuna mtu yoyote ambaye alikushawishi au wazazi tu baada ya kukaa nao akaona kwamba bwana it's better kwamba mtoto wetu tukampeleka nje ya nchi, au ikatokea tu muujiza gani? Maanake kuna mtu ambaye jamani, mimi natamani niwe kama Vanessa, mimi niende India. India huenda kuna vitu vingine labda vya tofauti pengine. Kitu gani ambacho kimefanya sasa wewe mpaka uende kusoma nje ya nchi tofauti na Tanzania?
Mtu ambaye alipendekeza kwenda nje ya nchi ni mimi mwenyewe.
Okay.
Niliona education system yao iko vizuri, kwa nikasema kwa nini nisiende kusomea huko kitu nachokitaka mimi.
Okay, ambacho ni kipi hicho?
Nilichoenda kusomea, nilienda kusomea Bachelor of Commerce in Accounting and Finance huko nchini India.
Okay, swala la biashara.
Yes, biashara.
Okay. Okay.
Yes.
Na baada ya hapo, baada ya kumaliza ndo ukarudi Tanzania sasa.
Yes, nimerudi Tanzania.
Sawa, mwanzoni tumezungumza hapa na dokta jana.
Ndio.
Akasema kwamba kuna moja wewe wakati unaanza kusoma kuna kitu ambacho ulipenda ufanye. Hiyo fani uliipenda tena kupitiliza, lakini mwisho wa siku jitihada zake alikushawishi, lakini na wewe pia ukamsikiliza kama mzazi, na hatimaye kwa sasa hivi unafanya hicho ambacho umekwenda kukisomea kule India.
Ndio.
Labda mwanzoni unaweza kumwambia tu mtazamaji nini ambacho wewe ulipendelea sana kukifanya?
Mimi nilikuwa napendelea sana kufanya masuala ya urubani. Kwanza tulikuwa tunakaaga karibu hapo na airport.
Pilot. Okay.
Kila siku unaona ndege.
Unaona ndege zinashuka.
Kila siku ndege zinapita, zinapita. Sema nilikuwa niko kama primary naelekea sekondari.
Ukiwa na umri gani hapo? Okay.
Yes. Kila nikiona hivyo nikana tamani, why not me? Kwa nini sio mimi? Inawezekana. Ndio hicho kitu. Najua ni kitu kidogo, ni reason ndogo, lakini kwangu ni kubwa sana. Kasema hiki kitu nataka nije kukifanya baadaye kwa rubani.
Na kipi ambacho kilikuwa kinakupelekea utamani sasa baada ya kuona zile ndege?
Siku zinanifurahisha tu. Nasema na mimi acha nifanye kitu kama hicho, najua kuna watu huko chini watafurahi wakiniona huko, japokuwa watu waniona, japokuwa watafurahi kama mimi.
Au ulishawahi kumfuatilia rubani yoyote?
Yaani mimi nilikuwa nafuatilia vitu vingi kuhusu rubani, vitu vingi. Nilikuwa najaribu kupitia pitia. Hadi nilikuwa na download game nyingi za ndege. Yaani najiona sasa hapa nani kwenye simu.
Acha bwana.
Nikaa naendesha vizuri, najiona sasa kama naendesha kwenye simu kwa nini siweze in real life? Yaani najikuta tu napenda sana urubani, being a pilot, yes.
Okay. Na baada sasa ya kupata wazo la kuwa mini pilot rubani, na mimi Dr.
Yeah.
Elizabeth Kilili sasa pale ambapo walivyokuambia bana, alitumia muda gani sasa kuweza ili wewe ukae sawa na ufanye kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji kwa wakati ule, pengine kwa sababu wao wana kampuni na ofisi, kwamba bana achana na huku kwenye urubani, Njoo huku ili tuweze kwenda au kuyapeleka mambo sawa.
Okay.
Ilichukua muda gani kusahau kwenye ile upilot na kwenda kwenye hii njia ambayo yeye ametamani pia mpite nayo wote pamoja?
Ilichukua muda mrefu. Mimi ni mtu ambaye nikitaka kitu fulani nataka kiwe hivyo. Sasa lakini wazazi wana nguvu na nguvu yao ni sio kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Okay.
So ni mara kwanza ananiambia hicho kitu niliumia sana sababu ilikuwa ni ndoto yangu. Kila nikikaa nasema kwa hiyo sitoipaza tena. Imepita hiyo. Yani ilikuwa nashindwa kuingia kwenye akili yangu, nitashindwa kuendesha ndege. Lakini hivyo hivyo wakaendelea kuongea na mimi, kunielewesha, wakaniambia wewe hapo utaenda kuwa tu dereva huko juu. Utakuwa unaendesha tu watu huko juu. Yaani wewe na wewe anaendesha gari, anaendesha juu, amna tofauti, wote ni madereva.
Nani anasema hapo?
Mama mzazi.
Mama mzazi. Okay. Wakati huo mzee naye anasemaje?
Mzee naye unajua wazee watakwambia tu sio sawa, afu watacheka. So unajua baba wanakaaga pembeni wanasikiza wake zao wanasema nini.
Yes.
Anakwambia tu lakini mwanangu, sisi tumeanzisha kitu, kwa nini tusikiendeleze? Sababu kuna watu hawana hiyo foundation. Wewe unayo, kwa nini usiendelee?
Okay.
Alafu biashara iko worldwide. Biashara ni kitu ambacho kinafanyika na kila mtu. Yes.
Na nafikiri ulikuwa na marafiki na walikuwa wanajua kabisa Vanessa anasomea kitu fulani. Baada ya kubadilisha ule sasa mtazamo kwenda kusomea kitu kingine, watu wa karibu yako, marafiki nikimaanisha, oh, walipokeaje?
Marafiki obviously watasema kwamba oh, stick, kazana na hiyo dream yako ya kuwa rubani. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, mzazi ndo ambaye amekuleta hapa duniani. Anajua nini ni kizuri kwako na nini ni kibaya kwako. 100%. Kwa hiyo hata kama marafiki wanakuambia kwamba endelea na ninachokipenda, lakini pia unatakiwa wasikilize wazazi wako. Wazazi ni baraka. Imagine unawakwaza wazazi. Haufiki mbali. Haufiki mbali kabisa.
Okay.
Yeah. So sawa maneno yako yananiumiza, lakini naachana nayo. Vipo vitu vingi vitakuumiza, lakini unatakiwa viachilie tu.
Okay.
Yeah.
Na sasa baada ya kusomea masuala mazima ya biashara, wakati bado uko chuoni, uliona mwanga gani mbele yako kwenye mafanikio yako kwa ujumla?
Yes. Nilipoanza kusoma biashara niliona mwanga mkubwa sana, kwa sababu biashara ina upana, ina variety of stuff. Unaweza ukasomea kitu na ukafanya vitu 50 katika kitu ulichokisomea. Lakini ningesomea urubani, ni hicho hicho.
Kimoja.
Basi hicho hicho. Lakini biashara, yes.
Ufanye kitu kingine. Yaani hauna uga mpana zaidi.
Yes.
Okay.
Lakini biashara yani unaweza ukaenda huku, kule, hapa hapa.
Okay.
Yani unakuwa una diversity ya vitu. Yeah.
Okay. Na mwanzoni pengine sasa wakati wewe unawaza kusomea urubani, kuwa mrusha ndege, na wakati huo nakumbuka kabisa mama na baba wana kampuni.
Ndiyo. Yes.
Ukuwaza kwamba hapana, hawana haja ya kuajiri mtu mwingine, mimi naweza kufanya hiki kitu, lakini wewe ukadvance kwamba kwenye nataka niwe rubani tu. Hiki haukuwa kweli na maono nacho?
Kwamba wazazi hawana mtu afu mimi naenda kwenye rubani. Mimi hapa labda sababu nilikuwa ni mtoto, nilisema wapo watu watawaajiri. Kasema mimi nitaenda na njia yangu, wewe tena njia yako hivi, hamna shida.
Upo. Yes.
Tutakutana tu sasa hivi na sijui wapi. Mimi ndo ilikuwa akili yangu kipindi hicho. Kasema kama sitokuwa huku wataajiri watu, yani yeah.
Okay. Sasa wako wazazi ambao hata jana tulizungumza nao, wako wazazi ambao wao wanaamini ya kwao chochote kile ambacho mtoto atakiwaza kitakuwa kiko sawa tu, chochote atakachokitaka, sababu wao labda wamebarikiwa kifedha, unajua sisi tutakusaidia kwenye pesa na vitu vingine, lakini fanya kile ambacho unataka. Lakini wewe kuna kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, lakini mpaka sasa hivi manake haukifanyi au hufanyi hiyo kazi. Kwa sasa hivi unaishi kwenye ndoto ambazo dokta au mama mzazi ameweza kukaa na wewe chini na kukueleza na hiki ambacho unakifanya. Pengine sasa hivi kimekuwa na faida gani kwako? Mwambie hapa mtazamaji ambaye anakutazama, faida kubwa ambayo umeiona baada ya Dr. Elizabeth Greeley kukushawishi mwanaye kipenzi kabisa ambaye anakupenda miaka yote 50, miaka yote kenda. Kipi ambacho umekiona labda unakitazama kwa ukubwa kabisa?
Faida niliyopata ni kwamba nimepata kama nilivyosema diversity ya vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Nimeweza kujifunza vitu vingi zaidi sababu biashara ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo kama na pia umesema kwamba kuna wazazi wanawaacha watoto wanachokitaka kufanya, si ndio?
Yes. Yes. Wanakuwa wakali pale mtoto ambapo analeta sasa ndoto zake, bwana, mimi nataka kuwa hivi na hivi, lakini hata inaonekana kuna kitu amekiona kwa mtoto wake, hataki kukiweka wazi kama ambavyo dokta amekiweka wazi kwako, na leo unakula matunda.
Mi ningeona mtoto pia aangalie mzazi wake anapoona. Mzazi anaona mbali sana kuliko yeye mwenyewe. Yes. Kwa mtoto anatakiwa aangalie ushauri wa mzazi, aangalie pros na cons za hicho kitu. Sidhani kama unatakiwa kuwa kuna malumbano kati yao, wanaeleweshana tu. Kama huyo mtoto anaweza akafanya kitu chake, anaweza akafanya kitu cha mzazi wake pia, sio mbaya. Lakini mtoto pia, mzazi kama ameanzisha kitu na una foundation, sio vizuri ukasema eti nawaacha naenda kwangu. Wazazi wasa hicho kitu kitaenda wapi? Kitakufa. Sababu hiyo ni dream yao.
Yeah.
Yes. So you have to bring it into life more, si ndio? Sasa mtoto akiwa anapewa ushauri na mzazi, anatakiwa aupokee. Aupokee kama ana suluhisho kwamba atafanya kitu chake na atafanya kitu cha mzazi pia. Hiyo pia inawezekana, sababu wazazi nao ni waelewa kwa kweli. Ya, huo ndio ungekuwa ushauri wangu kwa watoto waweze kuwasikiliza wazazi wao na wazazi pia waweze kuwasikiliza watoto wakati wao wanawapa ushauri.
Okay. Watoto, yani okay, nakuelewa.
Yes. Yes.
Na hemu turudi mwanzoni kabisa. Dokta wakati sasa anaanza kukupa ule mdogo mdogo, alikupa moja kwa moja, yani ili kwamba mtu unaingia tu mazima, au taratibu taratibu alikuwa anaanza kukuweka sawa mdogo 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 mdogo, na anakwambia pia faida kwamba ukiwa huku kuna faida moja mbili tatu.
Yes.
Kwa muda gani alianza kukwambia hivyo?
Pale nilipoenda kumwambia mama nataka kuwa rubani, kwanza nipige jicho.
Ehe.
Niliona kabisa hiki kitu hakijapokelewa sana.
Okay.
Ila nikajitoa ufahamu, mama inaendelea, nataka kuwa rubani, nataka kuwa rubani.
Eh.
Taratibu akaniambia rubani ni dereva.
Okay.
Nikamwambia sawa, niko tayari kwa dereva. Hivyo hivyo yani.
Kurusha watu.
Yes, kurusha watu.
Okay. Eh.
Taratibu akawa anaendelea kunielewesha. Yaani hakunipa force like naomba ubadilishe njia hapo hapo. Sio rahisi. Hata mtu ambaye labda yuko addicted na kitu fulani, sio rahisi kumwambia acha. Ni ngumu sana. Ndio maana watu wanapitia counseling vitu kama hivyo. Kwa my mom na babangu walikuwa wananipa counseling kwamba ni bora ufanye hiki kitu ulichokianzisha. It's a foundation for you. Kuna watu hawana hata hichi kitu, they want it, wanakitaka.
Okay.
Yeah. Nikaona ushauri wao ni mzuri, japokuwa ilikuwa ni ngumu kuingia katika akili yangu, maana mimi nina msimamo sana.
Yeah. Okay.
But at the end of the day nikajikuta nimewaelewa wazazi wangu.
Okay.
Yes, na nimeona matunda mazuri sana.
Na kwenye maelezo yako unaona kabisa kwamba kama ungelikuwa kwenda kuwa rubani, maanake ungeenda kuajiriwa.
Yes. Yes, exactly.
Na vijana wengi sasa hivi wameishi kwenye hizo ndoto za kuajiriwa. Wewe kama kijana mwenzao, unawaambia nini vijana ambao wanasoma ili waajiriwe? Lakini wewe sasa hivi dokta amefanikiwa kukuweka kwenye njia kwamba ujiajiri, kwa sababu mwisho wa siku ile ni kampuni na wewe ni msimamizi, maana yake na wewe ni kama boss kwenye kampuni na umejiajiri, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo vijana wana ile picha ya kujiajiri wao.
Unaongelea vijana ambao wanasoma ili waende wakaajiriwe.
Yes, wakaajiriwa. Na wewe ulikuwa na ndoto kwenda kuajiriwa, maana ungekuwa rubani, maana ungeajiriwa, ungekuwa unalipwa kwa mwezi.
Kabisa. Yes.
Yes.
Mi ningewashauri vijana, kama ukiwa unasoma, uhakikishe unatenga muda wako, ujue unachokitaka. Ukishajua unachokitaka, ufuatilie kama watu wanakitaka hicho kitu na kitu gani kimemiss kwenye hicho kitu, kwa sababu hata kama kuna biashara tofauti tofauti, lazima kuna vitu vina miss bado. Kwa watu wangeweza kufikiri au vijana wangeweza kufikiria hivyo vitu vinavyo miss na aweze kuanzisha kitu chake yeye katika hivyo vitu vinavyo miss.
Okay.
Asiwaze kwenda kwenye kitu ambacho kipo tayari kimeshaandaliwa.
Kimeshaandaliwa tayari. Okay.
Kwa hiyo aweze kuanzisha kitu kinacho miss. Asi focus kwenye kwenda kwenye biashara za watu, labda anaweza kwenda huko kupata experience, sababu huwezi ukatoka tu unasoma unaenda kuanzisha kitu chako. Hapana. Ingekuwa ni vizuri kama unaenda tu kule kupata experience na huku unawaza kwenda sehemu yako wewe mwenyewe.
Utofauti wa mtu ambaye anajiajiri na ambaye anajiajiri, yaani mtu ambaye anajiajiri na anayeajiriwa. Utofauti wake uko wapi?
Mtu anayejiajiri na mtu anayeajiriwa.
Eh. Eh.
Mtu anayeajiriwa hawezi kufanya vitu kwa muda anaotaka yeye.
Eh. Yes, exact.
Na Na hawezi kuweka mipango anapotaka yeye.
Okay.
Anafanya mipango kwa mtu wa juu yake anavyotaka.
Anavyotaka.
Kwa maana yake utabaki tu hapo kwa mtu anayetaka, sio cha kwako.
Wewe unapokea maagizo.
Yes, unapokea tu, unapokea tu. Lakini mtu ambaye umejiajiri, unaamka unasema leo nataka tuanzishe kitu fulani.
Eh.
Unaanzisha.
Okay.
Nataka tufanye hivi. Mdogo nataka niende sehemu fulani, unaenda unafanya. Ndio tofauti.
Sasa vipi sasa leo wewe kama ungekuwa rubani? Sio unapokea maagizo.
Uko narukaruka tu.
Unaamka saa 12 alfajiri.
Huku na kule.
Anyway, unauzungumziaje sasa kile ambacho mzazi amekifanya juu ya maisha yako mpaka hii leo basi unaishi kwenye ndoto nzuri tu na kwenye maisha ambayo mwenyewe hukuyatarajia pengine uje uishi.
Yes.
Labda ulitazama kwa picha nyingine kwamba angelikuwa labda wamemwajiri mtu mwingine ndio ambaye anashika kampuni, lakini leo unasimamia mwenyewe na unaona uendeshaji ulivyo, ugumu wa kuwasimamia wafanyakazi na vitu vingine.
Yeah.
Kipi ambacho pengine sasa unaweza ukakizungumza pengine?
Mi ningependa kwanza kuwashukuru sana wazazi wangu kwa sababu nisingefika hapa nilipo. Ningekuwa na hiyo idea ya kuajiriwa, lakini wao walinitoa hapo. Wameweza kunifundisha vitu vingi sana. Nimeweza kuwa kiongozi, nimeweza kuwaongoza watu. Yaani wamenisaidia vitu vingi mno. Nikisema hapa nianze kuvilist havitoweza kuisha. Ila ningependa sana kuwashukuru na Mungu aendelee kuwabariki.
Okay. Okay.
Sitowaangusha kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Na kule ulipokuwa nchini India, mbali na masomo yako, kitu gani kingine cha ziada ambacho uliweza kukifanya ukiwa kule?
Mbali na masomo, mimi napenda sana kuimba.
Okay.
Yeah. So nimekuwa nikijiunga na singing groups tofauti, competition tofauti tofauti pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Na wakati uko kule labda ukiimba, kuna competition gani kwenye masuala mazima ya kuimba ulivyoyaona kule India? Wako kweli, kwa sababu mwisho wa siku uliibuka kuwa mshindi na ukachukua tuzo.
Yes.
Watu sasa wajiuliza kwamba inawezekana kwamba wale waliowakuta pengine hawakuwa na uwezo kama wa Vanessa. Hilo lina ukweli gani?
Kusema kwamba walikuwa hawana uwezo sio kweli. Uwezo walikuwa nao. Sema mimi ni mtu ambaye na make practice almost every single time, every single day. Napenda kufanya practice ya kuimba. Wana uwezo, lakini kama wangekuwa wanafanya practice ambazo nafanya mimi, basi wangeweza kuibuka washindi pia. Lakini pia namshukuru Mungu ni kwa neema yake nikaweza kushinda. Alafu mashindano yalikuwa yanaitwa AIU.
Okay.
Yes.
Ambayo inajumuisha wanafunzi wa chuo vyuo vya India vyote.
Vyuo vya India. Yes, exactly.
Bwana, mlikuwa ngapi?
Vyuo sikumbuki vizuri lakini tulikuwa wengi sana. Yes.
Na wote mnaimba.
Yes.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Na ujisikiaje sasa baada ya kupata tuzo kwamba bwana ni Mtanzania wa kwanza anaibuka?
Sikuamini.
Achana na habari ya India, India ni kubwa.
Alafu Wahindi wanajua kuimba.
Acha bwana.
Wahindi wanajua kuimba sana. Sasa mnaonaga movie zao lakini.
Na mlimba wote kwa lugha moja au wenyewe walimba Kihindi?
Hapana. Ilikuwa ni Western type of songs.
Kiingereza. Okay. Okay.
Yeah, hizi nyimbo za kina Adele, Ariana, Justin, yeah. Yeah.
Ah.
Kwa watu kwa naimba English.
Sasa na baada sasa kutangazwa kwamba Vanessa Masisi mshindi, ulipokeaje?
Nilikuwa natetemeka.
Mchezo hujatoka kweli kwa furaha.
Nilikuwa natetemeka, nilikuwa siamini kama nimeshinda.
Okay.
Lakini imetokea.
Simu ya kwanza kwa dokta.
Mama.
Ehe.
Yeah, kwa sababu naamini ni maombi yao. Kwa sababu nilimwambia kabla sijapanda kwenye stage. Mama, baba ni walinibariki.
Ah, walikubariki, okay.
Yes. Mi naamini, yeah.
Wakawa wanasubiria matokeo tu. Na unadhani kitu ambacho unataka kukifanya mtoto na ukamshirikisha mzazi huwa kinakuwa kina faida gani kubwa?
Mtoto akimshirikisha mzazi.
Mzazi.
Faida ni kubwa kama mzazi akikubalia na akikubariki katika hicho kitu kitaenda hata kama kuna mawe mangapi yanakutupia, watu wanakutupia.
Na akikataa kuna haja ya kulazimisha?
Akikataa. Akikataa, jitahidi kwanza kumueleza kwanza, kwa sababu saa nyingine labda umeeleza vibaya. Jitahidi kwanza kumueleza.
Okay.
Sasa umemueleza, amekataa, wewe sasa acha tu. Kwa sababu kitabuma at the end of the day.
Okay.
Yes.
Bwana sawa, hongera sana na by the way umefanya makubwa sana.
Asante.
Yaani una kila sababu ya kupongezwa kwa hicho ambacho umekifanya. Pengine sasa kwa yote ambayo umeyafanya, yuko kijana mwenzio anatamani pia kuwa kaa wewe. Unaweza ukamshauri nini pengine?
Ningeweza kumshauri vijana wengi hawana ukaribu na wazazi wao. Ni vyema kama ukiwa na ukaribu na mzazi wako, hata kama saa nyingine mzazi anaweza akakuumiza. Tunaumizwa na watu wengi, lakini tunawasamea wazazi, wazazi tunakataa kuwasamea.
Okay.
Tuwe tunajenga ukaribu mzuri na wazazi wetu, tuwaeleweshe kwa kile tunachokitaka, na pia kama kuna kitu unakitaka tuwaeleweshe kwamba ni hivi na hivi na hivi, kama kinawezekana au hakiwezekani, mueleweshe vizuri wazazi wenu, yani kuwe kuna heshima kati ya watu wawili, na pia msimsahau Mungu. Hicho ndo kitu ambacho ningewashauri.
Okay. Lakini kwenye hiyo tuzo pia ulishinda nini na ulikuwa nafasi ya ngapi?
Nilishinda around I think April or May ndo nilishinda hiyo tuzo.
Okay.
Kulikuwa kuna wilaya na kitaifa.
Okay, wilaya.
Kiwilaya niliweza kuwa wa pili, ndio iliyonipa force kubwa niweze ku work hard ili niweze kuwa wa kwanza kitaifa, na nikafanikiwa kuwa wa kwanza kitaifa.
Okay. Okay. Kitaifa. Ah.
Yes.
Mimi nikajua kiwilaya ndugu yangu. Ah, kumbe kitaifa.
Kiwilaya nilikuwa wa pili, kitaifa nikaweza kuwa wa kwanza.
Okay. Sawa, tuje kwenye majukumu yako ya kawaida. Ukiamka asubuhi, kitu gani ambacho cha kwanza hukifanya Vanessa?
Nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza ninapenda kwanza ku deal na uso wangu.
Kwanza kujiweka sawa.
Yaani nikiamka naenda kwenye sinki haraka ni deal na uso wangu, yani ndio kitu ambacho napenda kudeal nacho. Nikitoka hapo naweza nikaenda kumsaidia dada kazi kidogo.
Okay.
Nitaweka maji yangu, nitaenda kujiandaa. Alafu nikitoka hapo lazima niende kazini kwa sababu kazini lazima niwepo pale saa 1.
Okay.
Yes.
Saa 1 kamili uko ofisini.
Yes, saa 1:30.
Okay, na nusu. Vipi, ushaanza kupanga mikakati yako ofisini?
Ndio.
Usiwe mchokozi kwenye hilo.
Yeah.
Bwana sawa, sasa kumalizia pengine ambacho unataka kushare kwa mzazi. Sasa tumezungumza mengi sana. Mzazi ambaye sasa hivi amekusikiliza, amekutazama kwa ukubwa kabisa, lakini naye unataka awe hivyo kama ambavyo Daktari Elizabeth Kilili yuko hivyo na amekuweka sawa. Of course sisi unakula matunda kabisa, lakini yuko mtoto ambaye yuko ng'ang'ani. Unajua nikisema ng'ang'ani, yani king'ang'anizi kabisa, anataka yeye yani awe dereva kabisa au awe rubani ambavyo wewe ulikuwa unataka. Yani asikie ambiwi, na yuko tayari hata kuzila chakula hali anafaa chochote kile. Nakupa nafasi nyingine Vanessa.
Kumshauri mzazi na mtoto.
Yes. Yaani nataka wawe kama wewe.
Ni vizuri wakiwa na ushirikiano kati wazazi na watoto. Kila mtu atakuja na ideolojia yake ya kitu fulani, na unaweza ukapingwa au ukakubaliwa. Ni vizuri kama wakiwa na ushirikiano waelewane kila mtu anachokihitaji na jinsi unaweza wakakutana katikati.
Okay.
Hivyo.
Tuimbie basi kidogo.
Nikuimbie hivi kidogo.
Nyimbo ambayo umeimba kule India, ambayo imekufanya wewe sasa uibuke mshindi na taifa kwa ujumla kama Tanzania tuwe tunajivunia.
Okay. Ui. Ya, ni nyimbo ya Bruno Mars.
Na.
Sikumbuki inaitwaje exactly.
Okay.
Nikikusahau lyrics nisameheni bure.
Sawa.
Okay. You should have bought me flowers and hold my hand. Take me every hour when you have a chance. Take me to every party, 'cause I remember how much you love to dance. But one of the things you should have done when you were my man. Inatosha. Nimechanganya changanya hapo maneno mpaka.
Ni hapo bwana nipoteza tu. Yaani nasikia kale ka tune fulani hivi. Bwana, wewe unatumia nini kuitengeneza sauti yako?
Ui. Nimezaliwa hivi, lakini pia mazoezi yananisaidia.
Maana sio mchezo. Okay.
Yeah.
Na mziki kwa sasa umeufanya huko kwa sehemu gani? Kwa sababu sasa umeshaingia, sasa umeshakuwa msimamizi wa kampuni. Una malengo yote ya kuendeleza kwenye mziki au kujiendeleza?
Yeah, nina malengo haya ya kujiendeleza kimziki huku nafanya kazi.
Okay. Na mama amebariki.
Yes.
Hongera.
Yeah, mamangu Anapenda sana vipaji vyetu na anapenda sana kuvikuza. Hataki vikae dormant.
Okay.
Yes.
Hivi dokta ni mtu aina gani?
Mamangu. Mamangu ni mtu mwenye
Maana leo umeniibua vitu. Ya mpaka vile ambavyo mimi namjua yani kama simjui.
Mamangu ni mtu mwenye upendo sana. Yes, na ni mtu mwenye maneno ya hekima sana.
Okay.
Yes, ana yaani wewe jua tu ni mtu mwenye upendo, lakini pia ukimkwaruza, wamama ndo walivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna mdau mmoja hivi anasema kuna wimbo wa mwisho.
Nyimbo gani?
Sijui.
Wimbo wa mwisho. Wa Kiingereza, wa Kiswahili?
Sijui, labda niambie tena mdau wakati tunazungumza hapa. Kwa hiyo unahitaji una hizo taratibu za kuweza kujiendeleza.
Yes.
Wakati unafanya kazi lakini unajiendeleza pia.
Yes.
Honge.
Yes, sitaki kipaji changu kife kwa sababu Mungu pia amenipa for a reason. Yeah.
Na wakati gani hivi, wakati ule wakati gani ambao umeanza kutengeneza sauti na kuwa sasa mwimbaji mkubwa mpaka kwenda kushinda huko tuzo? Umeanza muda gani
Nimeanza lini kufanya kuimba?
kuimba?
Tangia primary.
Acha bwana.
Tangia primary.
Primary.
Yes. Tangia primary.
Okay.
Primary ndio nilianza kuimba imba. Ile la saba lakini. La sita nilikuwa sijui hata kama naweza nikaimba kusema kweli.
Okay.
Nilikuwa tu nipo nipo, lakini at some point ilipofika nilipoanza kutoa sauti yangu nikajikuta kumbe inawezekana najua kuimba.
Okay.
Yeah.
Mdau amesema imba wote tena.
Wote. Okay. Aya. Ya Kiingereza, ya Kiswahili?
Ya imba ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Kiswahili niko vibaya lakini acha nijaribu.
Yeah.
Nitaimba nyimbo ya Yami.
Yami. Okay.
Yami, yeah.
Yami. Sawa, namfahamu mwanadada. Okay.
Aya. Uzuri si hadithi nayoona, haya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu hata nkifika mbinguni. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake, walai namchukia.
Acha we.
Nitaishia hapo.
Kumbe ameni block.
Block.
Ameni block. Aliyemblock nani huyo?
Huyo mtu.
Vanessa, poa poa bwana. Mimi shukrani sana kwa muda wako, lakini pia asante sana, tumepiga story, hatimaye nimefurahi.
Asante.
Mpaka nimefurahi. Dokta anijua mimi sichekagi chekagi ovyo.
Nimefurahi pia.
Wala sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Endelee na majukumu. Asante kwa muda wako, kwa kutuelewa Top Plus TV, kwa kuja tufanye mahojiano hapa mafupi, na hatimaye mtu ambaye anatutazama atakuwa amepona sana kupitia wewe.
Okay, asanteni pia kwa kunialika.
Asante sana. Mtazamaji, huyu anaitwa Vanessa Masisi. Tumekuwa naye hapa tukizungumza kadha wa kadha. Basi huyu ndiye ambaye alishinda tuzo kule nchini India, na hii leo basi tumekuwa naye live hapa na tumezungumza naye kadha wa kadha. Sasa message za kwako ambazo umezituma nitazisoma kupitia nambari ya 0758999995. Basi
Nacheka nini?
ndio nilipocheka nimekuharibia.
Ah!
Imba basi, mimi sitaki nimkwaze mdau wangu.
Niimbe nini tena?
Ile ile, ila sicheki tena. Wahami. Sicheki tena.
Yami tena?
Yami tena. Sicheki tena.
Mungu wangu.
Sawa, twende tumfurahishe mdau wetu bana. Ametufuatilia muda mrefu sana.
Aya, sawa. Uzuri si hadithi nayoona, haya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, Tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake, wallahi namchukia, kumfahamu najutia, wallahi namchukia, kumfahamu najutia.
Mwingine wa mwisho tu mmoja.
Kiingereza, Kiswahili?
Kiingereza.
Kiingereza.
Au wewe mwenyewe utakavyochagua. Uwe wa Kiswahili wa Kiingereza ni wewe.
Wadau wanataka nini?
Wadau wanasema wowo.
Kiswahili nafikiri Kiswahili, Kiingereza.
Wadau wanasema wenyewe wowote tu.
Wewe unawajua.
Ah, mimi siwajui, wasema wenyewe wowote tu.
Okay. Aya basi, kwa sababu nipo Tanzania, acha niwaimbie nyimbo ya Kiswahili.
Sawa.
Aya, ya Nshiki, sijui ya Nshiki inaitwa Malaika.
Wewe imba.
Upo sawa na wote malaika na mapawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby uko sawa nao, wote malaika na mapawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh, sisemi.
Sijakupigia make makofi, lazima nikupigie make umefanya vizuri sana.
Asante sana.
Wala sawa Vanessa, nikushukuru sana, nikutakie muda wako pendwa kabisa na karibu kwa siku nyingine hapa Top Plus TV.
Asante.
Yes, nimefarijika sana lakini nimefurahi mno. Umejua kunifurahisha. Hongera sana.
Asante.
Wazazi wa Vanessa, endeleeni kubaki hapo kwenye wanasema kipawa. Hivi ni kipawa au nini ni kipaji?
Kipaji.
Kipaji na kipawa pia.
Ndio.
Kipawa ulichopewa na Mungu basi nitakuwa ukitumie. Wazazi, mimi naamini kwamba pia watakushika mkono kwa ukubwa kabisa. Yaani nakuona Vanessa msanii mkubwa sana.
Amen.
Yaani msanii ambao yani ma media yanakuja kwako yanakufuatilia mengi sana.
Amen.
Bwana sawa, nikushukuru sana mtazamaji kwa muda wako wote ambao tuko pamoja sana na habari hiyo ndio habari ya mjini. Ameweza hapa kutuacha na burudani pendwa. Kwa kama una stress zako, basi kama ambavyo mimi nimecheka na wewe utakuwa umefurahi sana. Watu walikuwa na stress ya asubuhi ujue. Mbona mpaka Rose anafurahi Rose. Rose amefurahi kabisa yani baada ya kumpa vitu ambavyo vinastahili kupata, vitu vya taratibu fulani hivyo ambavyo vimesimama. Tukushukuru sana mtazamaji, sisi tutarudi hapa muda mfupi kuanzia hivi sasa, lakini Vanessa mwana wa Masisi basi acha kaendelee na majukumu yake. Tumechukua muda wake mkubwa kabisa na nikutakia asubuhi njema kwa yeye, lakini mimi nitarudi hapa muda mfupi kuanzia hivi sasa. Hii ni Top Plus TV, lakini pia hiki ni kipindi cha Morning Melodies. Bye bye.